Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu,
maana yeye ndiye kila kitu maishani.
Maishani.
Pasipo yeye sisi hatuwezi kwa lolote,
Kwa lolote.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, yale mengine mtazidishiwa, asema Mungu.
Wala tusitishwe mali za dunia na mambo yake, hizo zinapita na mambo yake, asema Mungu.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu,
maana yeye ndiye kila kitu maishani.
Maishani.
Pasipo yeye sisi hatuwezi kwa lolote,
Kwa lolote.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu.
Hebu na tuanze na Mungu kwanza kwenye mipango yetu, biashara zetu na kazi zetu, tuanze na Mungu.
Ndipo tutaona baraka nyingi zikimwagika, tutakuwa kichwa wala si mkia. Mungu asema.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu,
maana yeye ndiye kila kitu maishani.
Maishani.
Pasipo yeye sisi hatuwezi kwa lolote,
Kwa lolote.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu.
Tutakapokuwa waaminifu kuanza na Mungu, hata matoleo, zaka na sadaka zitaongezeka.
Tutakuwa tumebarikiwa sana kwa kazi zetu. Kubali sasa, anza na Mungu, baraka za tungoja.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu,
maana yeye ndiye kila kitu maishani.
Maishani.
Pasipo yeye sisi hatuwezi kwa lolote,
Kwa lolote.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu.
Fanya urafiki na Yesu kwenye kazi zako, ndipo utaona mafanikio kwenye maisha.
Tufanye mahusiano na Mungu, baraka zake zitakuwa juu juu yetu. Tufanye mahusiano na Zitakuwa juu juu yetu.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu,
maana yeye ndiye kila kitu maishani.
Maishani.
Pasipo yeye sisi hatuwezi kwa lolote,
Kwa lolote.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu, ndugu yangu. Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu,
maana yeye ndiye kila kitu maishani.
Maishani.
Pasipo yeye sisi hatuwezi kwa lolote,
Kwa lolote.
Mungu kwanza, mengine baadaye, ndugu yangu,
Ndugu yangu.
Napenda kuwasalimia ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji wa Hope Channel. Niwashukuru sana wale mnaopendelea sana vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka. Ninaamini ya kwamba mmebarikiwa sana na vipindi hivi. Na leo tunakwenda kwenye hatua muhimu sana. Bado tunashughulika na teolojia ya upendo wa maji tiririka, teolojia ya utoaji. Leo tunajihusisha na swali kuu la hazina. Hazina yako inatunzwa wapi? Natunza wapi hazina yako? Na sababu ya msingi ya kujihusisha na swali hili ni kufuatia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alisema katika Mathayo 6 na fungu la 21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Katika Mathayo sura ya 6 na fungu la 21, maneno yote ya uzima yanatupeleka kuamini wazi wazi kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Moyo wako utakuwa hazina yako ilipo. Kwa maneno mengine, mawazo yako, mipango yako, nia yako, maamuzi yako yote na kila kilicho chako kitaaksi moyo wako ulipo, hazina yako ilipotunzwa. Kinaaksi tabia ya mahali hazina ya moyo wako ilipo. Vipaumbele vyako vitatoa mlio wa hazina yako ilipo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nakumbuka kisa cha bibi yangu ambaye zamani zile alikuwa na nyumba ya msonge nzuri, na pesa za wakati huo zilikuwa ni zile za tundu zile. Kwa kweli hatukujua anatunza wapi pesa zake. Tulijua siku nyumba hiyo ilipoungua na yeye akiwa hayupo, na anatoka shamba anakuta wanakijiji wako hapo, na anataka aingie katika nyumba inayowaka. Anazuiwa na watu, anataka aingie, na walipofaulu kumzuia, nyumba ikaungua, nalia, na sisi kama wajukuu tunalia na vitukuu wanalia. Baada ya moto kumalizika, kuzimika, sasa watu wanaangalia vilivyookolewa, vilivyopona waviokoe, Bibi yangu akakimbia moja kwa moja kwenye jiwe fulani ambalo lilikuwa kwenye eneo lililoungua la chumba chake. Analifunua lile jiwe, na zile rupia, zile pesa za zamani za matundu zile bado zipo, zimestahimili dhoruba ya moto. Na uona uso wa bibi ukiwa na furaha, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Hazina ina mahali pawili tu pa kutunzia. Hazina inatunzwa duniani, hazina inatunzwa mbinguni. Na maandiko katika Mathayo 6 na fungu la 19 anasema, msijiwekee hazina mbinguni, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Kwa maneno hayo ni kwamba Bwana Yesu anasema wapo watu wanatunza hazina yao duniani. Swali la msingi, hazina yako inatunzwa wapi? Lakini hazina pia inatunzwa mbinguni. Katika Mathayo 6 fungu la 20 neno la Bwana linasema, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala kuharibu. Kwa maneno haya ya Bwana Yesu, hazina inatunzwa pia mbinguni. Na Yesu anaeleza kwamba ukitunza mbinguni pako salama. Kwa muktadha wa mpango wa ukombozi duniani kuna mkuu wake. Kwa maneno mengine, kila unapotunza hazina kuna mkuu wake. Na mkuu wa dunia kwa mujibu wa muktadha wa mpango wa ukombozi ni Shetani. Taniuliza imeandikwa wapi? Ukisoma Yohana 12 na fungu la 31, neno la Bwana linasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Yesu mwenyewe anasema kwamba mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kwa hiyo mkuu wa ulimwengu huu kwa muktadha wa mpango wa ukombozi na kabla ya kuondoka duniani yupo, na ni Shetani. Katika Yohana 14 na fungu la 30 Yesu anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuwaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Tabia ya wakuu wote hawa wa mahali, mkuu wa mbinguni, mkuu wa duniani, wana tabia ya kupokea matoleo. Na mkuu wa dunia hii alipomuona Yesu amezaliwa duniani, neno amefanyika mwili, alikwenda kukusanya matoleo. Kwenda kukusanya matoleo. Na Yesu anasema wazi, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, wala hana kitu kwangu. Kwa hiyo Yesu hakuwahi kumpa zaka wala sadaka mkuu wa ulimwengu huu. Je, wewe unampa au mpi? Unampa au mpi? Labda utasema sijui namna anavyopokea hiyo zaka. Nitakuonyesha tu tunavyoenda kujifunza vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka. Endelea Utajua jinsi anavyopokea na utagundua ya kwamba mara kadhaa umempatia matoleo yako. Maandiko yanasema katika Ufunuo 12 na fungu la 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Fungu la 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo mkuu wa dunia hii tangu vita ya mbinguni, na alipompokonya Adamu utawala, akawa yeye ndiye mkuu. Na ukisoma Ufunuo sura ya 18, na kualika usome uone namna mbalimbali ambazo kwazo wanadamu walitunza hazina zao duniani. Msururu. Na ukisoma hiyo sura ya 18 na Ufunuo 18, hiyo sura ya fungu la 8, anasema kwa maana wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Kuwa dunia hii yupo, na ukitunza mali yako duniani yupo, ataipokea, na ana aina nyingi za kuipokea. Na mbinguni yupo. Ukisoma Ufunuo 12 fungu la 7, 8, 10, kusoma Mathayo 6 fungu la 9, kwa muktadha wa mpango wa ukombozi, mkuu wa mbingu yupo. Ukimuuliza Yesu anakuambia nanyi salini hivi, katika Mathayo 6 fungu la 9, Baba yetu uliye mbinguni, mkuu wa mbingu, Mungu mwenyewe. Ukisoma Ufunuo 12 fungu la 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka akapigana pamoja nao na malaika zake. Na ukisoma fungu la 10 anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu usiku na mchana. Neno kubwa hapa, mkuu wa mbingu katika hili pambano kuu linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu, namba 1, na nguvu, namba 2, na ufalme wa Mungu wetu ambaye ndiye mkuu wa mbingu, na mamlaka ya Kristo wake, Kristo huko mbinguni. Halafu shetani na malaika zake wametupwa chini. Kwa muktadha wa mpango wa ukombozi, mkuu wa mbingu, hakuna vita huko tena. Shangilieni enyi mkao mbinguni, hakuna vita. Mkuu wa mbingu yupo. Kwa hiyo ukitoa matoleo yako na hazina yako ukaitunza duniani, kuna mkuu wake. Ukiitunza duniani, mbinguni kuna mkuu wake. Chagua mwenyewe utunze wapi. Nina kazi moja tu ya kujulisha jinsi namna ya kutunza. Kwa Biblia hufundisha wazi kwamba hapa tulipo sio mahali petu. Kwa muktadha wa pambano kuu, hapa tulipo sio mahali petu. Katika Waebrania 11:13 akizungumzia wazee wa imani waliopita, anasema hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali na kushangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi, kwa sababu makao yetu ni mbinguni. Hapa sisi ni wasafiri. Kwa hiyo hazina yetu, ushauri wa Mungu mwenyewe, ushauri wa Yesu mwenyewe, anasema tunzeni hazina yenu mbinguni. Niliyotaka ujue sasa hivi ni kwamba kila sehemu ina mkuu wake. Hicho nitaka ukijue tu kwamba kila sehemu ina mkuu wake. Ukitunza mbinguni, umesikia kuna mkuu wake. Ukitunza duniani, kuna mkuu wake. Na thawabu na malipo na maisha yako yataishia ilipo hazina yako. Kama hazina yako imetunzwa duniani na ukujishughulisha kutunza hazina yako mbinguni, wewe na maisha yako na maamuzi ya mbingu ni kukupeleka ulipotunza hazina yako. Wala tusidanganyane katika hilo. Kwa hiyo kazi ya Injili inapanuka na kukua na inahitaji matoleo yetu ya ukarimu kuliko wakati ule wa wana wa Israeli. Kwa maneno mengine, baada ya kifo cha Kristo, Injili imepanuka na kuenea sehemu kubwa, na matoleo zaidi yanahitajika ili kukidhi hayo mahitaji ya kueneza habari njema ya ufalme, ya mpango wa ukombozi. Na kwa hiyo hili linaifanya sheria ya utoaji kuwa ya haraka, muhimu kuliko ilivyokuwa katika serikali ya Wayahudi ya Kiebrania. Mwandishi mmoja Ellen White anaandika, anasema leo Mungu anahitaji zaidi utoaji wetu kuliko wakati wowote. Kuliko wakati wowote ule wa utoaji katika sayari dunia. Kanuni aliyoitoa Kristo ni kwamba zawadi na matoleo viwe sawia na nuru na mibaraka tuliyopokea. Swali linabaki pale pale. Hazina yako imetunzwa wapi? Na nani mkuu wa mali yako? Na bila shaka ipo namna ya kutunza hazina yako mbinguni, na ipo namna ya kutunza hazina yako duniani. Ninajua baada ya kusikiliza kwa makini unataka ujue vizuri wawezaje kutunza hazina yako duniani, wawezaje kutunza hazina yako mbinguni. Bila shaka una swali kwamba katika mazoea, katika maisha haya ya matoleo, ya ibada ya matoleo, ni wakati gani unatunza hazina yako duniani na ni wakati gani unatunza hazina yako mbinguni? Ninajua kila mmoja angelipenda atunze hazina yake mbinguni, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya kutozijua kanuni au kuzijua na kuzidharau, umetunza hazina yako duniani, ambaye kwa muktadha wa mpango wa ukombozi, hazina iliyotunzwa duniani mkuu wake ni shetani mwenyewe.
na huwa anaipokea kutoka kwetu, na ana namna yake ya kuipokea. Na ndio maana naendelea kukualika kwamba katika vipindi hivi vya Upendo Tiririka ndipo pekee utaweza kutambua na kuwa mwaminifu jinsi ya kutunza hazina yako na kutunza hazina yako mbinguni. Bila shaka limezaliwa swali, na siendi haraka kwa sababu vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka, ibada ya matoleo inafundishwa hatua kwa hatua. Nilichomaliza kukuonyesha hapa ni kwamba uwe mwangalifu, kwa kuwa hazina inatunzwa sehemu mbili. Inatunzwa sehemu mbili. Inatunzwa mbinguni, inatunzwa duniani. Na Bwana Yesu anasema ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo, na maisha yako, na kesho yako, na future yako iko mahali ambapo unatunza. Sasa unatunza wapi? Ni kaswali kanakera, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ni kweli kabisa ni kaswali kanakera, lakini sina budi ukauliza, unatunza wapi? Pendwa, utajitetea, unajua mimi sijui namna ya kutunza. Sasa nitatunzaje mbinguni? Kwanza mbinguni nitafikaje? Kabla hujachacharika na maswali hayo, jibu swali, unatunza wapi? Na kwa nini ufanye juhudi ya kujua mahali unapotunza? Ni nani anayewajibika kukujulisha ikiwa wewe mwenyewe mwenye hazina ushughuliki na hazina yako kujua imetunzwa wapi? Yesu anasema, tazama shetani mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, na anakwenda kufanya nini? Anakwenda kukusanya matoleo, anakwenda kukusanya zaka na sadaka kwa Yesu. Maana shetani hana aibu. Ikiwa tu alimbeba akampeleka juu ya hekalu, anamwambia nitakupa vyote hivi, vyote hivi, vyote hivi, nisujudie. Yesu anasema tazama yuaja kwangu kufanya makusanyo, lakini hamna kitu, hapati kitu, sitoi. Je, akija kwako anapata pati? Nikuache na swali hili kichwani. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Upendo wa Maji Tiririka. Hapo utajua jinsi au namna hazina yako unavyoweza ukaitunza mbinguni na ukaitunza duniani, ili kikusaidia kufanya maamuzi. Leo nakupa ushauri, tunza hazina yako mbinguni. Tunza hazina yako mbinguni. Utakuwa salama wewe ukiwa hai, utakuwa salama na uzao wako wakiwa hai, utakuwa salama hata baada ya kifo. Maana ilipo hazina yako ndipo na moyo wako, ndipo na maisha yako, ndipo na kesho yako itakapokuwa. Bwana akubariki unapofanya maamuzi ya dhati ya moyo kuazimu leo kwamba ninaanza safari ya kutunza hazina yangu mbinguni. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Mahali ulipo tulia, kwa sababu nitaomba kwa ajili yako. Najua una swali, ninatunza namna gani? Na Bwana atalijibu katika vipindi vinavyofuata. Katika vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka, endelea. Kila kipindi hiki kinapokaribia, kuwa tayari katika runinga yako, na uwe tayari kujitoa moyo wako na kutoa maisha yako na kutunza hazina yako mahali panapostahili kwa ajili ya uzima wa milele wako. Bwana akubariki. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu, enzi na sifa vikurudie wewe. Jina lako teule na takatifu liheshimiwe. Lakini kwetu sisi wanadamu ipo dhambi. Tumekutenda dhambi kwa kuwadha, tumekutenda dhambi kwa kunena, tumekutenda dhambi kwa kufikiri. Na hasa katika ibada ya matoleo tuna makosa mengi. Hazina yetu kubwa imetunzwa duniani. Tunakusii leo kwa namna ya pekee, baada ya somo hili, tupe dhamiri kwa kupitia Roho wako Mtakatifu ya kutunza hazina zetu mbinguni. Bwana, umbariki baba huyu, mama huyu, kaka huyu, binti huyu, kijana huyu. Ulibariki kanisa hili ambalo kwa dhati wanasikiliza. Umbariki mtu huyu kwa kuwa ameamua kutunza hazina yake mbinguni.
Akutane na uso wako unaoelekeza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.